Ndani yake Yesu yanalipa. Maisha ndani yake Yesu yanalipa. Hata kutoa kwenye nyumba za kupanga hadi kumiliki nyumba zako. Kwenye maisha ya mikokoteni hadi kupanda ndege. Maisha ndani yake Yesu yanalipa. Atakutoa kwenye baisikeli na kukupeleka kwenye Prado. Ukiwa ndani yake Yesu utainuliwa. Maisha yanalipa.
Ongeza makofi mengi. Makofi hayatoshi. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu tuko salama, kwa Yesu tuko salama. Basi wakati mzuri naomba nikaribishe WWK kwa ajili ya wimbo moja. Wakati huo wakimaliza WWK, mtumishi wa Mungu Kapufi atatuletea wimbo mmoja, na wakati huo tutakuwa tukimtolea Mungu matoleo yetu. Tutakuwa tukimtolea Mungu sadaka zetu. Mara baada ya WWK, mtumishi wa Mungu Kapufi atatuletea wimbo mmoja, na wakati huo tutakuwa tukimtolea Mungu matoleo. Tutakuwa tukimtolea Mungu matoleo. Makofi mengi jamani kwa ajili ya WWK. Hili ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa.
Jeshi kubwa. Studio, karibu.
Twakutangazia habari njema za Bwana Yesu, twakutangazia habari njema za Bwana Yesu. Yesu anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Yesu anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kwa kuwa hapo ndipo kwa kuwa nira yangu Twakutangazia habari njema za Bwana Yesu, twakutangazia habari njema za Bwana Yesu. Yesu anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Yesu anasema njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Dhambi zijapokuwa
Zitakuwa nyeupe kama theluji, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Dhambi zijapokuwa
Ongeza makofi mengine mengi tena kwa ajili ya WWK. Mungu awabariki sana wanawake, jeshi kubwa, mbarikiwe sana. Mgeukie mwenzako mwambie njoo kwa Yesu uokolewe. Safi kabisa. Wakati huu nimkaribishe Kapufi. Huu ni muda wa matoleo na naomba nimkaribishe Mchungaji Kikoti popote pale alipo. Karibu sana, karibu sana baba kwa ajili ya kuja kuombea matoleo. Karibu sana.
Naomba kwa kumheshimu Mungu tusimame. Tunaenda kuombea. Kumbuka huu ni mkutano wa Injili. Mkutano wa Injili unahusisha gharama, na Yesu alishalipa gharama zote. Sisi tunatoa sehemu ndogo sana. Mwambie mwenzio unatoa sehemu ndogo sana. Hujatoa kama Bwana alivyotoa. Haleluya. Kamata sadaka yako nzuri, nyosha mkono wako juu kumwekelea Bwana aliyekupa fedha na dhahabu tunapokwenda kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, sante, maana fedha na dhahabu ni mali yako, nawe Bwana umetupa, nasi tunaenda kukurudishia sehemu ndogo sana ili kusapoti kazi yako iende mbele. Ni wewe uliyesema watahubiriji wasipopelekwa. Yesu, tunasimama na watumishi wako walioandaa mkutano huu ili Bwana kazi yako isonge mbele. Ninabariki Bwana matoleo tunakwenda kutoa. Ninaomba Bwana, ninaungamanisha ile sadaka na madhabahu yako ya mbinguni ninayo mema. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea roho za magonjwa, ninakemea roho za umasikini na ufukara kwa jina la Yesu Kristo. Kila anaenda kutoa, Mungu wa mbinguni, kama ulivyofanya kwa Kornelio, Bwana ukamwokoa yeye na nyumba yake. Yamkini yuko baba yake hajaokoka, yeye ameokoka. Yamkini yuko mama yake, yuko shangazi, yuko ndugu, jamaa na rafiki ambao Bwana hajaokolewa. Kwa sadaka hii kama ulivyofanya kwa Kornelio, Bwana ukasema nimekumbuka sadaka na sala zake. Nami Bwana naungamanisha maombi yetu na sadaka hizi zikaujenge ufalme wako. Ni katika jina la Yesu na Bwana Mwokozi wetu tumeomba haya tukiamini na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Piga makofi na vigelegele kama unaamini imekuwa.
Amen. Watumishi wa Mungu hawa mbele walioshika hizi bahasha, vyombo vya matoleo, hawa ndio watakuwa wakikusanya, na mwingine namuona yuko kule nyuma, watakaokusanya haya matoleo yetu. Karibuni sana. Karibu.
Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa kupata neema hii.
Injili ni moto, ni moto, moto usiozimika. Kwa mapepo ni moto, ni moto, moto usiozimika. Injili ni moto, ni moto baba, ni moto mama, usiozimika. Kwa mapepo ni moto, kwa wachawi ni moto, kwa majini ni moto usiozimika. Injili ni moto, Injili ni moto, Injili ni moto usiozimika. Inachoma wachawi ni moto, majini ni moto, mapepo ni moto usiozimika. Injili ni moto, kwa mapepo ni moto, kwa majini ni moto usiozimika. Injili ni moto, ni moto, ni moto usiozimika. Wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu, viziwi wasikia kwa jina la Yesu, viwete watembea kwa jina la Yesu, na watu wanatubu kwa jina la Yesu. Twende kwa Yesu, ndugu yangu wewe, kimbilia kwa Yesu, Atakusamehe, atakurehemu, atakuponya wewe, atakubariki. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni fire. Injili ni moto, ni moto, moto usiozimika. Injili ni moto baba, ni moto mama,
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
kwa mapepo, kwa wachawi, kwa majini.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika. Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Injili, Injili, Injili inachoma wachawi, majini, mapepo.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Injili kwa mapepo, kwa majini.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika. Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Injili, jina la Yesu, jina la Yesu ulinzi kwetu. Jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome yetu. Jina la Yesu, jina la Yesu ni jibu kwetu. Ukimkimbilia Yesu utakuwa salama. Mpe Yesu maisha yako, utakuwa salama. Yesu ni kila kitu kwetu. Yesu ni jibu letu kwetu. Yesu uzima wetu kwetu. Yesu msaada wetu kwetu. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni moto. Tegemea Yesu, kimbilie Yesu, utakuwa salama. Tegemea Yesu, kimbilie Yesu, utakuwa salama. Injili ni moto, ni moto, moto usiozimika. Injili ni moto baba, ni moto mama,
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
kwa mapepo, kwa wachawi, kwa majini.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika. Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Injili, Injili, Injili inachoma wachawi, majini, mapepo.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Injili kwa mapepo, kwa majini.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Injili.
Ni moto, ni moto, ni moto usiozimika.
Ongeza makofi mengine mengi mengi kwa Yesu. Haleluya! Mwambie mwenzako injili ni moto. Mwambie tena injili ni moto. Injili ni moto. Wakati mzuri, Mungu akubariki sana Mr. Kapufi. Naomba niwakaribishe Living Fountain kwa ajili ya wimbo moja. Wakati huo sasa, praise team pia msiwe mbali, yani wakishuka tu. Kabla sasa tujaenda kwenye ile jambo letu, praise team muwe karibu hapa kabla sijamkaribisha baba yetu mchungaji Isaac Kimaro. Hawa ni Living Fountain. Ongeza makofi mengi kwao jamani. Ongeza na vigelegele vingi kwao. Safi. Praise team naomba mje nyuma ya jukwaa hapa. Safi kabisa. Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza sana. Sana. Hawa wanaitwa Living Fountain. Safi kabisa. Wanajiweka vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kutuhudumia wimbo mmoja. Wakati wa praise team naomba tukae hapo nyuma. Yani wakishuka tu Sisi tunapanda. Safi kabisa. Studio, karibu.
Ongeza vigelegele vingi. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Aha. Mungu awabariki sana Living Fountain kwa ajili ya wimbo mzuri kabisa. Mbarikiwe sana. Basi wakati mzuri, kwa heshima kabisa naomba nimkaribishe baba yetu na mchungaji mkuu wa chuo cha CCKM. Karibu sana baba, uweze kufika mahali hapa. Wakati huo praise team sasa mnakwenda kuwasha ule moto wakati baba anakuja. Karibu.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ndio kwanza tumeanza.
Ndio kwanza tumeanza.
Mwambie tena ndio kwanza kumekucha.
Kwanza kumekucha.
Alafu mwambie Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Alafu mwambie tegemea muujiza wako.
Tegemea muujiza wako.
Ukishamaliza hayo, hebu simama afu tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Nisikie shangwe tena na vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sitaki kupoteza muda. Tunamshukuru Mungu ametupa neema, na leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano wetu mkubwa wa Injili mahali hapa Amani CC, na tutakuwa na mkutano wa siku tatu, yani leo, kesho, alafu Jumapili tunahitimisha. Baada ya Jumapili, kuanzia Jumatatu tunaanza mikutano ya ndani kila siku, mchana, jioni, usiku. Nisaidie kupiga vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo huu ni wa siku tatu tu. Baada ya hapo, kuanzia kesho na kuendelea, tutaendelea mikutano ya ndani mpaka tutakapotoka tena nje. Sema amen.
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 Sasa ni wakati wangu mzuri. Tunaye mtumishi wa Mungu na baba yetu. Sitaki kupoteza muda. Kwa dakika moja mbili tunataka tumfanyie Bwana shangwe la nguvu wakati mhubiri wetu na baba yetu Professor Askofu Lawrence Kametta akiwa anakuja hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, nipe nafasi kidogo.
Nipe nafasi.
Nipe nafasi kidogo. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki.
Amen.
Inua, inua.
Inua.
Ehe. Wote twende. Wote twende.
Hallelujah.
Wote twende.
Inua Yesu, inua.
Ehe.
Inua, inua. Mwinua Yesu, inua.
Tumuinue Yesu namna hii, twende wote.
Bariki, bariki.
Ehe. Ehe.
Bariki Yesu, bariki.
Ehe. Ehe.
Piga makofi ya juu namna hiyo.
Yes.
Makofi ya juu. Juu, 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 juu.
Nataka kuona mikono juu namna hii. Wote mikono namna hii, twende. Ehe.
Hallelujah.
Ehe. Ehe. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu aokoe.
Yesu.
Yesu anaponya.
Yesu.
Yesu aokoe.
Yesu.
Yesu anaponya.
Yesu.
Woo! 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 Woo!
Bariki, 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 bariki.
Amen. Amen. Twende wote. Bariki jirani yako. Twende wote. Ehe. Ehe.
Na jirani yako je?
Ehe.
Na jirani yako je?
Ehe.
Na jirani yako je?
Eh.
Bariki, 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 bariki.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Jamani, kwa Yesu raha. Sasa simama hapo ulipo tuweze kumshukuru Mungu, alafu tuende kuingia kwenye maneno ya Mungu. Simama hapo ulipo tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu siku zote unatuheshimu na unatupenda sana, na tena unawapenda watu wote wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila jinsia, wa kila hali. Mungu, tunakushukuru kwa sababu unawapenda watu wote. Na Baba, tunakuomba jioni nzuri, Baba, ukatende kusudi lako wakati tunapoenda kupokea neno lako la uzima, likatubadilishe, likaibadilishe kila nafsi inayosikia sauti hii Bwana. Na Baba, tunakuomba wewe mwenye kuwapenda watu wote bila kujali dini zao, ukawaokoe na ukawafungue na kuwaacha huru, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Makutano tuseme amen.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu baba yetu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimuni nyote katika jina la Yesu aliye hai. Hongereni tena kwa kupata nafasi ya kuyasikiliza maneno ya Mungu. Wako watu wengi wangependa kusikiliza maneno ya Mungu kama haya, lakini hawakujaliwa. Kama unaweza kunisaidia kumshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kusikiliza maneno ya Mungu, naomba tumpigie Mungu makofi ya shukurani sana sana sana. Ni neema ya Mungu. Sasa unaweza kukaa mahali popote ulipo, na kama mahali pako umependa kusimama, bado unayo nafasi. Asante sana, na nafikiri kesho tutaongeza nafasi zaidi za kukaa. Tunapenda watu wengi zaidi watulie kwa kukaa kuliko kusimama. Asanteni sana. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili yako mkuu wa chuo, ambaye kwa maono yako umeandaa mkutano huu, na Mungu akubariki sana. Asante sana. Na niwashukuru sana pia kanisa wenyeji kwa kushirikiana na mkuu wa chuo pamoja na wanachuo kuandaa mkutano huu wa siku hizi tatu za hapa nje. Lakini pia kipekee nikushukuru pia kunipa fursa hii, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kuweza kualika watu wengi, wahubiri wengi, lakini ikakupendeza pamoja na viongozi wenzako kwamba siku ya kwanza basi mimi nifungue dimba, alafu na wengine wataendelea kesho na kuendelea. Kwangu naona ni heshima kubwa sana mbele za Mungu, na Mungu akubariki sana. Na sasa nataka nisome maneno ya Mungu yaliyo ya muhimu sana, na katika maeneo ambayo huwa naomba neema ya Mungu sana, katika aya ambazo huwa nazitumia kutafakari Mungu anaponipa fursa ya kunena maneno yake, hii ni moja ya aya ambayo kwangu imekuwa na uzito mkubwa sana, na ninajua pia itagusa maisha yako leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikuondoe mashaka, usio na mashaka, utaisikia injili ya Bwana Yesu isiyogoshiwa. Na pili, nitaomba kwa ajili ya wenye shida mbalimbali na wagonjwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikianza na wokovu wa mwanadamu kwanza. Na nitasoma katika Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Na niwashukuru sana pia praise team, waimbaji wote, kwaya zote ambazo mmeimba leo na waimbaji binafsi. Naomba mnisaidie kumshangilia Mungu kwa ajili ya watu hawa, wamefanya huduma nzuri sana. Asanteni sana kwa huduma, na msipozimia roho Mungu atawalipeni yaliyo mema. Na niwashukuru pia watu wa mitambo, watu wa media na watu wa vyombo kwa ujumla wao wote. Niwashukuruni sana kwa kazi yenu nzuri, ndio inafanya kwamba tuweze kusikilizana vizuri na kwa utulivu katika uwanja huu wa Amani Christian Center. Na kama unao Biblia unanifuatilia kwenye mtandao, kama uko live, kwa sababu tuko live, wako watu wengine wako mikoani na wengine wako nje ya nchi, na tuko live. Na kama we uko hapa hujui ni katika mtandao gani, ukiandika kwenye simu yako Nuru ya Maisha utauona mkutano uko live, na huduma hii siku zote hizi tatu itakuwa iko live kwako, na utakutana matukio mengine mazuri ambayo yatakuwa baraka sana. Unaweza ukaandika tu kwa subscribe au ukajiregister kwenye YouTube, ukiandika Nuru ya Maisha utakuta matukio yote haya na mkutano huu ambao utakuwa baraka sana katika siku hizi tatu. Ninasoma sasa Luka 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Na nataka uelewe kwamba haya sio maneno ya mtume, haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hayana mapungufu hata kidogo. Hakuna kosa la kalamu, hakuna kosa la tafsiri.
Na ungekuwa na Biblia zile ambazo maneno ya Bwana Yesu yameandikwa kwa maneno kwa rangi nyekundu, ungekuta kwamba haya maneno kuanzia huo mstari anasema palikuwa, kuanzia neno palikuwa yanaandikwa kwa maneno au kwa rangi nyekundu mpaka ule mstari wa 31. Neno la Mungu linasema akasema. Sasa lile akasema ni mwandishi ndio anasema hivyo, lakini kuanzia neno palikuwa ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kumramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abraham. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Yule tajiri akalia akasema, "E baba Abraham, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aupoze ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Abrahamu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unateseka. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenu kwenda kwetu, watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Abraham akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Bado akaleta ombi la tatu, akasema, la baba Abraham, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo nataka kuzungumza na kila mmoja wetu habari ya umuhimu wa kujitayarisha mapema. Umuhimu wa kujitayarisha mapema. Ndugu zangu, sisi wote hapa duniani tuwapita njia. Tuwapita njia. Nobody will live forever. Hakuna kati yetu ambaye ataishi milele katika ulimwengu huu. Hakuna. Vaa suti kama nilivyovaa mimi, utapita. Suka misuko yote ya kichwani kwako, utapita. Uwe na jina kubwa ambalo linavuma toka nchi hadi nchi, bara hadi bara, Kama ambavyo bomu lile kubwa linaitwa Intercontinental Ballistic Missile linaweza likavuka toka bara hadi bara, sio nchi hadi nchi, bara hadi bara, lakini bado utapita. Uwe na cheo kikubwa, hata watu wakuheshimu mno na wakusujudie kila mahali unapopita, wakuabudu, wakushangilie, na jina lako kila siku liwe kwenye ukurasa wa mbele wa magazeti yote. Niko hapa jioni ya leo kukukumbusha bado utapita, na kuna wakati watu watasahau kabisa habari zako. Na nikwambie, shetani ni mjanja sana, hapendi watu wasikie habari kama hii. Anapenda watu wengi wasahaulishwe na waone kama wao wataishi milele na waponde maisha yao, halafu kifo ghafla kije kiwapate, hawajajiandaa. Na kusudi la shetani ni kuhakikisha kwamba watu wanakufa bila maandalizi na matokeo yake wanakwenda katika ziwa la moto. Lakini nazo habari njema jioni ya leo, Mungu anakupenda, anataka maisha yako yawe salama wakati bado ungali hai, upate muda wa kujitayarisha. Na katika Biblia nzima, kwa research yangu, kwa utafiti mdogo nilioufanya, na leo nimekuwa mtu mzima kidogo, sio miaka 30, 40 au 50, hapana. Kwa hiyo nimefanya utafiti muda kidogo, na Mungu akanisaidia kuangalia kupitia hata vyuo mbalimbali vya ndani ya nchi na nje ya nchi kwa miaka kadhaa. Aya hii niliyoisoma ndiyo aya pekee ninayoiona inaonyesha watu wawili wanapokuwa duniani, wanapoishi duniani, halafu wanapokufa, watu wawili wenye staili mbili za maisha tofauti, na nini kinatokea immediately, yani mara baada ya kifo chao. Nini kinatokea baada ya kufa? Nini kinatokea? Inaonyesha ukichagua aina hii ya maisha matokeo yake ni haya. Ukiishi aina hii ya maisha matokeo yake ni haya. Ni aya hii tu ambayo inaeleza namna hiyo. Aya nyingine zote ama zinaeleza maisha ya hapa duniani na kutoa maonyo, ama maisha baada ya kifo kwisha. Lakini hii ndio inafuta falsafa zote na nadharia za aina yote za uzushi, hata za wale maatheisti ambao wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Ujinga ule, upumbavu ule, giza lile linafutwa na hii aya ya maneno ya Bwana Yesu ambayo ameyasema. Anaeleza habari za watu wawili ambao walikuwa na aina mbili za maisha tofauti. Yuko mmoja alimcha Mungu na yuko mtu wa pili alijisahau kumcha Mungu. Na maandiko yanaweka wazi hata hali yao ya maisha hapa duniani. Na Biblia haisiti, inaanza kumtaja aliyekuwa maarufu. Inasema palikuwa na mtu mmoja tajiri, mtu fulani tajiri ambaye alikula vizuri, alivaa vizuri. Sina hofu. Maandiko yanasema alikuwa kila kwa anasa. Ule mstari wa 19 unamfafanua vizuri sana huyu jamaa. Na mimi namshukuru Mungu kwamba Yesu ametuambia hali ya yule mtu jinsi ilivyokuwa. Lakini nashangaa Yesu alikuwa hamtaji jina, anasema tu palikuwa na mtu fulani, anatupilia mbali kule, ni tajiri, ana elimu, anavaa vizuri, anakula kwa anasa, ana jina kubwa.
Lakini Yesu anaona kinyaa kumtaja. Anasema palikuwa na mtu fulani, tupilia kule mbali, halafu anaeleza sifa zake. Nikasema Yesu anawajua watu wote kwa majina, kwa nini hamtaji? Lakini alikuwa anakula kwa anasa, ana umaarufu mzuri. Na nianze kusema hapa, unajua wengine hapa mnamkataa Yesu, hata kula kwenu ni kwa tabu. Ukipata nyama kwenye mfupa mpaka utafune na mfupa, Yaani tabu tupu. Kuvaa kwenyewe kauka ni kuvae, nguo zenyewe mbili tatu. Tunakwambia habari za Yesu, hakuna. Utaniambia nini? Ujinga ulokole. Ujinga. Ujinga. Na nianze kukwambia wazi, unaringia nini wewe? Unaringia nini? Maana kama unaringia nyumba ya kupanga, na sisi tumepanga kama wewe. Halo. Kama unaringia darasa la 7, na sisi tumesoma kama la kwako hilo hilo. Mwingine akipata ka form 4 basi ndio hatunywi maji. Form 4, mimi form 4, mimi O level. Unakuta kijana anabadilisha na mwendo, mimi O level, O level, O level. Unaelewa maana ya O level? O level maana yake ordinary level. Ordinary level kwa Kiswahili maana yake ni ngazi ya kawaida kabisa, yani hutakiwi hata kusema. Unajua wale ni wajinga wajinga tu wale kole wanaimba imba hapa, wangejua wale wajinga hawana elimu. Wewe una shule gani ya kumtishia mtu wewe? Mwingine akipata kadi form 6, achana na form 6 niache, maana bado shule hawajakwenda. Mwingine akipata kabachela tu kadigirika kwanza, hatunywi maji mtaani hapa. Unajua mimi nina digrii na digrii na digrii. Hey, digrii. Wenzako sio wana digrii tu moja. Uliokuwa unaona wengine wanarukaruka hapa, usifikiri ni wajinga. Digrii kama hizo unazoringia wewe, kama unaringia nyumba, mwingine anakuambia mimi sijapanga nimejenga. Wengine wanaoruka hapa wanaoimba imba nyumba wanazo. Kama unalingia magari, mengine yako huko nyuma, magari wanayo, lakini wamegundua kwamba hivyo vyote vinapita. Jambo kubwa ni kumkimbilia Yesu, kumchagua kama Bwana na maisha, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio ujanja wa maana. Hii ndio hekima ya maana sana. Na ninyi wenyeji mnikumbushe, nimesema mara nyingi, kuna vitu vimepotea, kuna lebo zimepotea, kuna lebo zimepotea. Nakumbuka kulikuwa na lebo nzuri zilikuwa zinabandikwa kwenye nyumba na kwenye magari, zimeandikwa wise men have chosen Jesus. Watu wenye busara wamemchagua Yesu. Nataka nikwambie, ukitaka kuwa na busara, mchague Yesu. Tajiri hili elimu linayo, ujuzi anao, fedha anayo, dhahabu anayo, nyumba anayo, umaarufu anao, elimu anayo. Maskini alimkosa Yesu, alimkosa Mungu kwenye maisha yake. Kama ambavyo uko hapa, pengine na wewe umemkosa Mungu. Sijasema hauna dini, hapana. Dini unayo. Dini ni kitu kingine na Yesu ni jambo jingine. Wako watu wengi wenye dini lakini bado hawajampata Yesu. Anayeleta mabadiliko ndani ya maisha ya mwanadamu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Peke yake ndiye anayeleta mabadiliko ndani ya mwanadamu. Ukienda hapa Segerea, usiende mbali, hapa Segerea gerezani, anza kuwaita watu kwa majina yao. Wewe hebu njoo, unaitwa nani? Atakwambia mimi jina langu Abdu.
Jina lako nani? Muhamedi. Jina lako nani? Yohana. Jina lako nani? Paulo. Jina lako nani? Ana. Jina lako nani? Zubeda. Jina lako nani? Halima. Jina lako nani? Elizabeth. Jina lako nani? Mariam. Jina lako nani? Watakupa majina mengi mazuri yanaonyesha akina Martha, akina Elizabeth. Manake nini? Hao wote dini wanazo, lakini bado wako pale gerezani. Acha wale walioingia kwa makosa au kwa kuonewa, lakini wako ambao wamefanya dhambi, makosa, wameua, wameiba, wamedhulumu, wametapeli, wako pale. Manake nini? Dini ni juhudi za mwanadamu kumtafuta Mungu. Lakini wokovu unaohubiri jioni ya leo ni mpango wa Mungu wa kumtia nguvu mwanadamu na kumwokoa toka dhambini mwake. Huyu tajiri ndicho alichokikosa. Alikosa kitu cha maana kuliko maelezo ninayoweza kukupa. Lakini he was eating and drinking with his fellows. Alikuwa anakula na kunywa na rafiki zake, na alidhani maisha yatakuwa hivyo hivyo, kama ambavyo na wewe uko hapa jioni ya leo unadhani maisha yatakuwa hivyo hivyo. Lakini napenda Yesu anageuka upande wa pili, anasema natazama eneo hilo hilo, nyumba hiyo hiyo, mtaa ule ule, kama ulivyo mtaa wa Amani ama mtaa wako mahali unapokaa wewe, hivyo hivyo. Anasema palikuwa na maskini. Halafu nashangaa Yesu anaona fahari, hajali umaskini wake, anaangalia hali ya moyo wake. Yule mtu alijiweka vizuri, anasema na palikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Unaelewa maana yake? Hata kama uko hapa watu wakikudhihaki kwamba we ni maskini, ukimpata Yesu mbingu inakutambua. Haleluya! Jina lako linatambulika mpaka mbinguni. Na nikwambie, heri jina lako lisiwepo kwenye vitabu vyovyote hapa duniani, lakini liandikwe kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Na ndio maana jioni ya leo ninapomaliza kuhubiri pale, nitatoa fursa ya wale ambao wanataka majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Yesu anaona fahari, anasema na palikuwa na maskini anaitwa Lazaro. And he was so desperate. Yule mtu alikuwa fukara, maskini, yani hali ni mbaya mno. Lakini pamoja na kuwa na hali ngumu, roho yake aliisalimisha kwa Mungu. Nataka niongee na wewe, hauna udhuru wa hali yako yoyote ya leo. Usiseme mimi nina maisha magumu. Usiseme mimi ni maskini. Usiseme mimi sina kazi. Usiseme mimi nina mapungufu haya. Usiseme mimi sikusoma. Wako akina Lazaro walikuwa kama kina Matonya wale wa zamani, kama wale ombaomba unaoona pale mjini. Lakini pamoja na kuwa ombaomba maskini, wanakula mabaki ya mezani, wanagombania pamoja na mbwa, na mbwa wanamramba vidonda vyake, lakini bado akasema kwa habari ya wokovu siachi, moyo wangu nampa Yesu. Haleluya, moyo wangu nampa Mungu. Na hili ndio ombi langu katika mkutano huu wa leo, kwamba tengeneza moyo wako mapema. You have no excuse. Hauna udhuru. Usijitetee jioni leo. Usiseme kwa sababu ya hali hii. Nimeona watu wengine wanakuambia nitaokoka baadaye. Nitaokoka, ngoja nipate 1 2 3. Ngoja nioe ndio nitaokoka. Ngoja niolewe ndio nitaokoka. Ngoja nipate mali ndio nitaokoka. Ngoja nifanye. No, wokovu ni sasa. Kuokoka ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Hakuna wokovu baada ya kifo chako. Hakuna. Wala usidanganyike. Hakuna wokovu baada ya kuondoka hapa duniani. Kama unataka kuokoka, kama unataka kusamehewa dhambi, kama unataka jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, na sio baadaye.
Naacha baadhi ya mambo, lakini siku ikafika, yule aliyedharauliwa haraka, Lazaro, maandiko yanasema akafa. Nilipokuwa nafanya kozi yangu ya masomo mwaka 2001 nikiwa hapa hapa mchungaji, nilitoweka hapa kwa ajili ya kozi ya mwaka mmoja hapo Singapore. Kulikuwa na kozi fulani. Wakati nasoma pale chuoni alikuja mwalimu wa mambo ya kale ambaye alitufundisha namna ambavyo maisha, vitabu vya kihistoria vinafafanua kuhusu maisha ya Lazaro. Na nikaona kwenye article zingine ni kweli Lazaro inasemekana alipokufa alitupwa tu. Bali alitupwa tu sehemu hovyo hovyo karibu na jalala tu, na aliwekwa kule, wakasema toa toa, kachukuliwa tu akafukiwa fukiwa hapo, akafukiwa fukiwa, na ndio maana hakuzikwa, hakukuwa na ibada yoyote ya mazishi. Lakini napenda Yesu anavyonukuu, anasema alipokufa, kitu cha kwanza alichukuliwa na malaika, alibebwa na malaika. Haleluya! Unajua, nimeona watu wengine wakiona maiti imetabasamu kidogo kwenye jeneza, wakiona imefanya, wasema ema, ule ameenda mbinguni, ule ameenda mbinguni, ule ameenda mbinguni ule. Hata sura yake inaonyesha tu hawaendi mbinguni kwa mwili kutabasamu au kununa. Lazaro alikuwa amerushwa rushwa tu kwenye shimo pale kama mbwa, wakafukua fukua hapo, weka fukia. Hana ndugu, hana jamaa, hana jina, hana umaarufu. Haikutangazwa kwenye gazeti lolote, TV wala redio, wala hakukuwa na matanga wala chochote. Wakasema yule ombaomba ameisha kufa, amekwisha, labda limwili lake lilivimba siku ngapi, hawakufafanua. Lakini wanasema alifukiwa fukiwa tu kama mbwa. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho aliheshimiwa na mbingu nzima. Haleluya! Alibebwa na malaika. Na mimi nakuombea jioni ya leo, utakapomaliza miaka 20, 30, 50, 100 ijayo, wakati wako ukimaliza, na kuombea Mungu akupe neema ya kubebwa kwa heshima kubwa na jeshi kubwa la malaika katika jina la Yesu, sawa sawa na maamuzi ya maandalizi yako hapa. Lakini napenda Bwana, utaratibu wa Mungu ni mzuri. Mungu hapendelei. Na Mungu angekuwa binamu yako wewe, kungekuwa na upendeleo. Uwe tajiri wanakufa, maskini wanakufa, maprofesa wa chuo kikuu wanakufa, omba omba wa barabarani wanakufa. Usijifanye we ni misisi, una mitindo ya kutembea mpaka utafikiri we ukuumbwa ulishuka tu, papo na kufa. Kiboko ni kile kile. Sema mimi ni mnene sana, kufa. Sema mimi ni pota bona bebeka. Yaani hapo Mungu ameweka vizuri sana. Jifanye, tangaza, hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Sema mimi ni maarufu, hawa wanadanganya walokole, hakuna Mungu, tutaishi milele. Mpa. Na ndivyo ilivyompata tajiri. Alidhani atakuwa anakula pale mezani kila siku. Maandiko yanasema kufumba na kufumbua, na yeye Lazaro alikufa. Lakini Yesu anaongeza neno moja tofauti na maskini, anasema alikufa alafu akazikwa. Wakati natafiti ile neno akazikwa, nikalikuta lina maana nzuri sana. Manake maandalizi yaliandaliwa maalum ya kumzika. Unajua matajiri wakifa hawazikwi haraka. Umzike tajiri akifa, mzike haraka, mkale wapi? Mkale wapi? Mna haraka ya nini? Tajiri akifa inawekwa ratiba. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuunda kamati. Siku moja nimeenda hapa Dar es Salaam hapa.
Nimeenda kwenye msiba, mimi nimejiandaa kulia kabisa. Nachukua na handkerchief pale. Marehemu bwana, hata mimi amekufa, amefariki yule. Basi nimefika pale, napokewa kama pale, kumbe wameshaniona, wana taarifa, na paki gari na teremka, nakuta napokewa na watu wamevaa nguo rasmi. Samahani baba askofu, samahani baba askofu, karibu karibu. Sasa mimi nataka nikae kae mahali popote. Sasa hapana hapana, huku sio kwako, huku kuna eneo maalum la mababa askofu na watu wazito wazito. I see. Nimeenda pale nimekaa sasa, nakaa kihuzuni huzuni, nashangaa yule aliyeniita kumbe ni kamati ya mapokezi. Tayari amekuja mtu wa kamati ya chakula. Samahani baba askofu, utatumia ndizi za kuchemsha au za kuchoma? Na utatumia nyama gani? Ya kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa? Na kuku napenda wa kukaanga au wa kuchoma? Yaani bado sijajibu, nikajiuliza niko msibani au niko Ai! Na matajiri wakifa tunafaidi wakati mwingine ukiendaenda huko. Nikashangaa bana. Sasa nikataka kujikausha kwamba Misri maana nikakuta wote, yule anakula kuku, yule anakula nyama ya mbuzi, yule nini na nini. Nikasema na mimi leta kuku choma bwana, kwani kuna dhambi gani hapa? Sasa kama wenzangu wanajishana kwenye msiba wa tajiri, mimi nifanyeje sasa? Acha wewe na kuhubiria leo kuokoka mbishi, kuokoka unagoma goma, una sita sita, hata ukifa msiba wako utatusumbua kweli. Ndio ile unakuta jamani, ilikuwa mwili tusafirishe leo, lakini hela haijatosha, kwa hiyo tuongezee ongezee. Wewe afadhali usisumbue watu. Si afadhali umchague hata Yesu, hata ukisumbua watu, lakini kwa Mungu umefika wewe. Haleluya. Maana kuna wengine hapa balaa na unakokwenda balaa. Hapa umemkataa Yesu na unakokwenda ni kwenye moto, ni kwenye mateso, ni kwenye huzuni, na hakuna atakaye kusaidia. Si afadhali basi upate mateso na tabu kama Lazaro, lakini angalau baada ya kufa ubebwe na malaika wa utukufu. Haleluya! Uingie katika jiji la raha lile ambalo barabara zake ni za dhahabu. Hakuna machozi kule tena, hakuna mateso, hakuna kilio, kumejaa amani na shangwe na vigelegele tele. Haleluya! Tajiri akazikwa, zikatengenezwa kamati ya mazishi, kamati ya usafiri, kamati ya mapambo. Kama tajiri akifa mipango inapangwa bana, sifanye mchezo. Halafu anapanga na dressing code. Dressing code, tutavaa suti za aina gani na tai za aina gani. Hata unapotembea hawatembeagi hivi namna hii. Msiba gani wa tajiri unakimbia kimbia? Wanakwenda kwa mapozi, maana kila kitu kimekaa mahali pake. Unaweza kufikiri watu wanaangalia mbuga za wanyama, kumbe wako msibani. Tajiri akifa, misa zinasomwa na wengi. Acha wewe kwako itatusumbua, atakuwa mchungaji mmoja huyo tu. Tajiri akifa utashangaa, huyu hapa sasa. Ma MC kama MC Msika alivyokuwa anasema sasa baada ya misa hapa anakuja baba askofu wa kanisa hili, baada ya hapa baba askofu mkuu wa dhehebu hili, na baada ya sasa anakuja imam hapa. Hapa sasa ni shehe fulani, sasa ni mpaka unasema jamani, yani mpaka wanasema hawa sasa watawakilishwa. Yani zile za kusoma tu watu wanasomewa mpaka unasema jamani. Haya, tuje upande wa pili, kwaya. Mnaniambia pa kwaya mbili tatu. Akifa tajiri, kwaya zinaunguruma asubuhi mpaka jioni. Hii ni AIC, hii ni kwaya ya Amani, hii ni ya Tanzania Assemblies of God, hii ni ya Anglican, hii ni ya RC, ni ya mtakatifu fulani, Mtakatifu Yosefu, hii ni ya Sabato, Hii ni akifa tajiri, kwaya zote maarufu za jiji zinaalikwa. Lakini sasa mimi huwa nashangaa comment za watu, utasikia watu wanasema jamani, kama ni kwenda mbinguni marehemu kafika jamani. Kwa nini kafika? Wanakuambia yani kwaya zimeimba wiki nzima, zinapokezana asubuhi, mchana, jioni, saa 2, saa 3, saa 4. Ukilala ukiamka wanakuambia ni sasa ni kwaya ya Mwanza. Ukiamka hii ilikuwa ni ya Shinyanga, hii wanakuambia imetoka Zanzibar, hii imetoka wapi? Kama ni kufika mbinguni jamani, mpaka kwaya za Mtwara na Lindi zimeimba jamani, marehemu kafika salama, amesindikizwa. Niko hapa kukuambia hawasindikizwi na sala ndefu, wala hawasindikizwi na kwaya, wanasindikizwa mbinguni na maisha yao walipomchagua kama Yesu na ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao tu. Nimeona hata watu wengine wanakuambia naacha hii hela, nitakapofika, nitakapokufa mnisomee misa, mniombee. Niko hapa kukuambia Mungu hasikilizi sala za wafu. Maandiko yanasema hapa wazi, tajiri alipokufa. Alafu tuna maneno mengi watu wakifa. Napenda kusema kwamba ndugu zangu, marehemu ameacha pengo kubwa. Pengo lake halitazibika, halizibiki. Kila anayekuja, marehemu alikuwa mtu wa watu, marehemu alikuwa mcheshi, marehemu alikuwa mtu wa maana sana, alikuwa kiungo kizuri. Mpaka mimi najiulizaga, hivi nani mbaya akifa sasa? Kila mtu akifa ni mtakatifu. Halafu utasikia neno la mwisho, pengo aliloliacha halizibiki. Mimi nataka niwaulize wote mnaonisikiliza leo, ni pengo la nani halijazibika leo? Huko kazini, marehemu pengo lake halitazibika. Wakikuona tu umeanza kuugua mafua, kesho mtondogo we hebu njoo, anza kukaimu pale, anza kukaimu pale, anza kukaimu. Wale wanaokaimu ndio wanakuonyesha kwamba wakati bado uko hai pengo lako linazibika. Na ndio maana hapa duniani hatuna nafasi yoyote ambayo watu wamekwambia hii nafasi tangu alivyokufa mwenyewe hatujaajiri tena meneja, huyu meneja msaidizi maana alikuwa ni mzuri sana, sijui afisa ugavi, sijui nani, sijui katibu kata, sijui wa mtaa, sijui mkuu gani wa ngazi yoyote duniani, mpaka wafalme wa nchi kubwa, hakuna ambayo imebaki gepu mpaka leo. Akiondoka tu mrithi yuko tayari na truti. Unajua hapa tuko kama tuna truti. Watu wanasubiri tu ukiondoka hapo, wengine mpaka wanaenda kwa waganga, wanaenda kulogea kabisa, wananuizia na kuinuizia uondoke, maana nafasi yako inaweza ikakabika kabisa. Ndiko kukwambia nafasi ambayo haizibiki ni ukimpoteza Yesu, hautapata fidia tena. Na watu wengi wanafarijiwa na maneno mazuri tu kwamba Mwenyezi Mungu, marehemu huyu mlaze mahali pema peponi. Mimi nawauliza tu wote, someni tena maneno ya Yesu katika injili hiyo niliyosoma. Luka 16 hiyo mstari wa 26. Yule mtu tajiri alipokufa tu, stop yake ya kwanza ni moto. Mungu hakujali cheo chake, Bwana hakujali umaarufu wake, Bwana hakujali mali zake, hakujali akaunti zake, hakujali wake zake, hakujali watoto wake, hakujali cheo chake duniani. Hapana, hivyo havisaidii kitu. Kama ukimkosa Yesu leo, lazima ujue unapotea milele, na utaikumbuka hata siku ya leo, na kamwe hautapata msaada. Wewe sio wa kwanza. Alilia yule tajiri akaomba msaada, halafu anapokuwa katika mateso ya moto anawaka, akiwasha moto, akiangalia macho yanawaka moto, akitoa ulimi unawaka moto, pua yake inawaka moto, Hana nguo tena zile za zambarau ambazo tumezisoma kwenye mstari wa 19. Hana. Hizi nguo unazozivaa ni leo tu, kesho sio za kwako. Akaanza kulia, akasema, unihurumie Baba Ibrahim, naomba unihurumie. Watu wangekuwa wanajua watu wakifa wanakwenda wapi, hata wanaojiua wasingejiua. Maana mtu yeyote anayejiua stop yake ya kwanza ni jehanamu. Watu wajinga na wapumbavu wanasema ngoja nikapumzike, mateso ni mengi. Unapojiua, kosa la kujiua peke yake linakuingiza katika jehanamu. Na ukisha ingia kwenye jehanamu, hiyo ni sehemu ya kwanza. Baada ya hukumu ya mwisho, ziwa la moto la milele linakusubiri, ambalo lina kiberiti linawaka moto. Hautakufa milele, utaumia milele na milele, hakuna mwisho. Na ndio maana nikifika hapo nakwambia mchague Yesu leo mapema. Poteza kila kitu, lakini mpate Yesu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naongea na mtu, heri uchekwe leo, heri udharauliwe leo, heri upuuzwe leo na wanadamu, lakini Mungu akuheshimu kule mbinguni. Haleluya! Alitaje jina lako kwamba liko katika kitabu chake cha uzima. Tajiri akaanza kulia, naomba baba. Akamwona na Lazaro. Kumbe ufahamu mtu akifa anao wote. Maandiko tumesoma. Anasema, baba naomba umtume Lazaro. Baba Ibrahimu mtume Lazaro. Mtume Lazaro anisaidie. Achovye ncha. Let him just dip the tip of his finger. Naomba mtume Lazaro achovye ncha tu, ncha tu ya kidole chake, angalau nipate tone moja la maji. Tajiri anaomba tone, sio glasi ya maji, maana ulimi umeisha kauka kuliko mbao kavu, unawaka moto, unawaka moto. Anaomba tone moja. Kama ambavyo na wewe unavyomkataa Mungu, kama ambavyo na wewe una dhambi zako unajificha, hata kama unakwenda kanisani, lakini kama una maovu ni sawa sawa, yaliyompata Lazaro yatakupata na wewe. Mungu hana upendeleo. Na niwaambie, ni Mungu hatumii madhehebu yetu haya na majina haya tulionayo mazuri, hapana. Hayo ni cover ya nje. Mungu anaangalia uaminifu wa moyo wako, hali ya moyo wako. Na ndio maana nakwambia mchague Yesu jioni ya leo uwe salama. Akalia. Napenda majibu ya Baba Ibrahim. Akamwambia, wewe haiwezekani kumtuma huyu, sio mtumwa tena. Utumwa ulikuwa kule, ufukara ulikuwa kule, hapa sasa ni mtu wa heshima, huwezi kumtuma. Akajaribu kubembeleza mara ya pili, akaambiwa sikiliza, zaidi ya hapo. Ndio hapo mimi nashangaa viongozi wenzangu wa dini wanapata uwezo wapi, kibali wapi cha kuombea maiti au mtu akifa. Mstari wa 26 unajibu. Mstari wa 26 Yesu ananukuliwa. Yesu anasema maneno ya Ibrahim. Anasema kati yetu sisi na ninyi kuna shimo kubwa, kuna mpaka. Na anaufafanua Ibrahim, ili watu wa huku wasivuke kwenda kwenu. Sasa niwaambie Watanzania na mnaomnisikiza sehemu zote, maana yake mtu akifa na Yesu, hata mumuombee laana, mumuombee mabaya, hayampati kamwe. Hiyo ni dua la kuku kwa mwewe, halimpati kamwe. Ukiokoka umeokoka, ukiokoka umeokoka, ukiokoka umebarikiwa. Haleluya. Na akamwambia, na watu wa kwenu wamewekewa mpaka, wasivuke kutoka kwenu kuja kwetu. Maneno yale ni mazito sana. Maana yake mtu yoyote akifa na dhambi, akifa hajaokoka, akifa amemkataa Yesu, akifa hana Mungu. Maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Akimkataa Yesu, hata akiombewa na nani, hawezi kusamehewa, hawezi kuvushwa mahali kwenda mahali pengine, haiwezekani. 16 mstari wa 26 amesema wazi, haiwezekani. There is no way out. There is no way out. There is no way out.
Huwezi kubadilisha sehemu yako. Na ndio maana ukichezea fursa kama hii utajuta. Akajaribu kubembeleza, basi atokee mtu kutoka kwa wafu, wanadamu wataamini kwamba walimzika mwaka fulani. Sasa sema jamani, huko kuna moto, huko kuna mateso, watamkubali. Majibu ya Baba Ibrahim, ambaye kama mnamheshimu, imani nyingi ziko integrated kwake, anajibu anasema no, hata mtu akifufuka kutoka katika wafu watu hawatashawishika. Wanao Musa na manabii na wasikilize wao. Jina la Bwana libarikiwe. Niko hapa jioni ya leo kukuambia unayo fursa ya kumchagua Mungu sasa, wakati bado uko hai na una akili timamu. Cheo chako hakitakusaidia. Usidanganyike kwamba nitaombewa baadaye. Mungu hasikilizi sala baada ya kufa, hasikilizi. Hakuna sala inayopokewa baada ya kufa kwako. Sisi wachungaji tutakuja, sisi maaskofu tutakuja, kwa sababu umesema tuombe, tutakuombea, tutakula sadaka yako, tutaitumia sadaka yako, tutanunulia vitu, tutajenga nyumba, lakini mbinguni wewe huendi. Ukitaka kwenda, tengeneza maisha yako sasa. Haleluya! Huhitaji maombi baada ya kufa, unahitaji maombi ukiwa hai kama hivi ulivyo sasa. Ni maombi yangu kwamba jioni ya leo Bwana kusaidie utengeneze maisha vizuri na Mungu. Simama mahali ulipo. Nataka nikuombee sasa. Nimemaliza, naomba simama. Nataka nikuombee, na kwa sababu ni siku ya kwanza kwa ujumbe huu, ninaomba wote tufike hapa mbele. Nasikia kukuombea na ninapenda nikuombee. Sogea hapa mbele, asante. Na nyinyi mlioko kule nje ya fence, karibu ingia. Nataka kumaliza pamoja na ninyi kwa pamoja. Asante sana kwa unyenyekevu wenu. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Mungu awabarikini. Karibu sana, karibu sana, asante sana. Mungu akubariki kwa unyenyekevu wako. Mmesikiliza kwa unyenyekevu sana na Mungu awabariki sana. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo.
Kila saa niwezeshe
Yes. Asante sana. Zeshe moko. Yes, na kusubiri wewe uliye kule nyuma unaendelea kuja.
Jia
Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi. Yesu, oh Yesu,
Yesu nakuhitaji
tena vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Asante sana. Uliye bado kule nyuma unaweza kusogea karibu sana. Asante. Thank you so much. Asante. Asante sana. Ninapoimba mara ya mwisho utainamisha kichwa chako kabla sijaanza kukuombea. Yesu nakuhitaji kweli Niwezeshe Mwokozi na kuji Yesu, Yesu nakuhitaji wewe vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Unaweza ukainamisha kichwa chako sasa mbele za Mungu kwa heshima. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena jioni hii ya leo kwa ajili ya watu wako ambao kwa unyenyekevu wamelisikiliza neno lako, na shauku ya kila mmoja ni kuona kwamba jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ili asije akaangamia na kupotea kama yule tajiri, lakini awe na uhakika kwamba Mungu wa wokovu mkuu umemsamehe, umemwokoa na jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ili apitapo katika maisha haya ya dunia awe na uhakika wa uzima wako wa milele. Ninakushukuru kwa neema ambayo Mungu umeachilia jioni ya leo. Ninamweka sasa wakfu kila mmoja ndani ya uwanja huu na wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, sawa sawa na maamuzi ambayo wanayofanya mbele zako jioni hii. Ninaomba Mungu ukawaponye, ukawaokoe, ukawatakase, ukawarehemu, maana wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Asante katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa kuwa Bwana umesikia. Ukiwa bado umeinamisha kichwa chako mbele za Mungu, unasema ndio mchungaji, jioni hii ya leo ninapenda kumpa Yesu maisha yangu. Ninapenda kutubu dhambi zangu. Sijasema hauna dini au kanisa. Najua unaweza kuwa hata ni mwanakwaya, unaweza kuwa una cheo chako, lakini nimekuambia kuingia mbinguni si swala la kuwa mchungaji ama askofu. Hapana, ni matengenezo ya moyo wako. Na unaona moyo wako haujakaa vizuri na Mungu. Hata kama usiku huu kama utaitwa na Mungu, unasema hapana mchungaji, sijakaa vizuri na Mungu, najijua njia zangu, nayajua maisha yangu. Lakini unasema jioni ya leo napenda kutubu. Hii ni injili ya toba. Napenda nitengeneze na Mungu. Ninapenda Yesu anisamee dhambi zangu zote. Unasema nataka huyu Mungu anisaidie, anishike kwa mkono wake wa kuume, aniongoze vema, niwe salama. Unasema ndio mchungaji, hayo ndio maombi yangu, naomba uniombee. Naomba inua mkono wako mahali ulipo sasa. Inua mkono wako mahali ulipo sasa, napenda nikuombee. Asante sana. Asante sana. Inueni sana tu nyie ambao umeinua, inua kabisa. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Naomba chukua hatua ya pili. Sogea hapa mbele zaidi. Si nyie wote mlioinua mikono, njooni hapa mbele zaidi. Sogea hapa. Asanteni. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hakuna jambo kubwa na zuri kama la kupatana na Mungu. Asante. Tutoe nafasi, watu wengi wanakuja kwa Yesu. Watu wengi wanakuja kupatana na Mungu. Yes, yes, yes. Asante sana, asante sana. Tukae kwa mstari, kama mstari wa kwanza umejaa, tutengeneze mstari wa pili. Tutengeneze mstari wa pili kwa watu wanaoendelea kuja. Asante. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada, Mungu akubariki kaka, Mungu akubariki sana mzee. Yes, na kusubiri uliyesalia pale. Hii ni neema ya Mungu. Ya husafisha, Na nguvu za shetani
Zimeshindwa.
Naomba wahudumu tuanzie na mstari wa hapa mbele please.
Ona nguvu za shetani zimeshindwa.
Naomba hapa. Naomba wahudumu zaidi. Alafu tuende mstari ule wa pili. Simama mbele ya mtu.
Nguvu
Za shetani
zimeshindwa.
Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani
Zimeshindwa nguvu za shetani.
zimeshindwa na Yes.
Zimeshindwa.
Zimeshindwa na nguvu za shetani.
Zimeshindwa.
Asifiwe, asifiwe Mwokozi. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu
Damuni
damuni
mwa Yesu.
Imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni
mwa mwana
Tena kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa
ajabu
damuni,
mwa Yesu.
Kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza
wa ajabu
damuni Asante sana.
mwa Kondoo.
Naomba sasa uliyefika hapa mbele, naomba utakuja utafata sala hii, alafu endelea kuinamisha kichwa chako mbele za Mungu. Fumba macho yako sasa, utazame moyo wako, alafu nitaomba mchungaji Mahenge utafika hapa juu pamoja na kiongozi wa ninyi wachungaji wawili mtanisaidia hapa juu, mtachukua mic. Baada ya sala hii tutakwenda kuomba. Hakikisha uko mbele ya mtu. Sasa nisikilize. Naomba omba pamoja na mimi kutoka moyoni sala hii, na nguvu za Mungu zitakushukia. Bwana atakusamehe dhambi zako zote. Yeye peke yake ndio anayesamehe, na yeye ndio mwenye nguvu na mamlaka. Nikisha kuombea, mchungaji Kimaro atakutamkia, atakuombea baraka za Mungu, na baadaye nitaomba na wagonjwa na wenye shida kama wapo, utasogea hapa mbele, na mchungaji Mahenge ataomba kwa pamoja siku ya kwanza kwa ajili yako. Tukiwa tumefumba macho sasa mbele za Mungu, hebu omba pamoja na mimi sala hii. Uliyefika hapa mbele ambaye unatengeneza maisha yako na Mungu, ninakupongeza sana kwanza kwa kufanya uamuzi wa maana mkubwa namna hii. Mungu awabarikini sana. Sema, ee Mungu Baba, nimekuja mbele zako, ninakushukuru kwa kusema na maisha yangu jioni ya leo. Tazama ee Bwana, nimejitambua mapungufu yangu, ninakuja kwako leo, ninakuomba ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote, kwa maovu yangu yote niliyowahi kuyafanya mbele za uso wako. Jioni ya leo, siku hii, ninatubu kwako, ninaungama kwamba nimekosea. Ninakuomba Bwana unisamehe, unitakase, unihesabie haki. Ninakukaribisha Yesu, tawala maisha yangu, uwe Bwana, mfalme na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na vifungo vyake vyote na maagano yake yote.
Kuanzia leo najiweka huru katika mikono yako. Karibu Bwana, unitawale. Ninakushukuru kwamba kuanzia sasa mimi ni mtoto wako, ni mtumishi wako. Kuanzia leo nitakutumikia wewe, nitakupendeza wewe, na kwa msaada wako nitatenda makuu. Ni katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuweka mkono wako kifuani sasa.
Basi wakati umeweka mkono kifuani kwako, wahudumu nitaomba pia mtaweka mikono kwao wakati tunaomba sasa. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo uliye hai,
Ndiyo Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
asante kwa kuokoa watu hawa Baba.
Ndiyo Bwana Yesu.
Hallelujah.
Mwokozi wangu mwema, ninakuomba neema yako,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
ninakuomba neema yako, ninakuomba neema yako Bwana, katika jina
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, hawa
Guse kila mmoja.
la Yesu Kristo aliye hai.
tayari ni mali yako.
Pako wako Roho Mtakatifu.
Hawa tayari ni watoto wako.
Ninakuomba neema yako, watu wako hao Bwana,
Guse kila mmoja aliyefika mahali hapa sasa.
Umewatakasa kwa damu yako.
Ponyaji wako Roho Mtakatifu.
Yesu umeingia ndani yao
umewatakasa,
Guse kila mmoja
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
umewaponya.
katika jina la Yesu.
Mwokozi mwema, ninakuomba Mwokozi,
Haya pepo wabaya, mashetani,
Tunavunja nguvu ya dhambi,
wape neema ya kuendelea,
haya majini, haya
vifungo vya dhambi,
wape neema ya kuendelea
maruani, anza
vifungo vyote vya kuzimu,
katika wokovu,
kuondoka, anza
vifungo vya uovu,
katika jina la Yesu.
kuondoka kwa jina la Yesu,
kamba za uovu
Baba, ninaomba neema,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
tunazifungua kwa jina la
ninaomba
Yesu,
Yesu sasa.
neema,
kwa jina la Yesu.
Hazina nafasi tena.
ninaomba neema yako,
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kazi zote za ibilisi,
wakaendelee,
Wanafunguliwa,
maagano yote ya kuzimu,
wakaendelee
wanafunguliwa.
na kila
katika hicho cha
Haya shetani,
kifungo na kila kazi ya
kiungu,
haya
kuzimu
na kila kazi
shetani,
kwa jina la
mbovu za
achia,
Yesu
na kila kazi
achia mara moja,
na kwa damu ya Yesu
mbovu za shetani
achia mara moja,
ambayo imelipa gharama ya
kwa jina la Yesu Kristo
achia mara moja,
ukombozi wao.
kwenye maisha
Kila
achia mara moja,
yao,
mmoja awe huru sasa,
achia mara moja.
ikawaache,
Beba huyo, peleka ndani.
awe huru sasa
ikawaache katika
Beba huyo, vijana
kwa
jina
changamka, beba,
jina la Yesu.
la Yesu, katika jina la Yesu,
Yesu anatembea, Yesu anatembea,
Funguka sasa,
katika jina la Yesu,
na watu wameanza kufunguliwa.
funguka sasa
katika jina
Haya,
katika
la Yesu,
funguka, haya,
jina la Yesu mwana wa Mungu aliye
katika
funguka,
hai.
jina la Yesu.
kila kifungo,
Uwe
Baba, ninaomba
kila pepo, haya
mzima sasa,
washike,
piga kaondoka,
roho yako ifunguliwe,
wape kuendelea, wape
haya achia, achia, achia,
nafsi yako
kuendelea,
achia
ifunguliwe,
wape
kwa jina la Yesu,
mwili wako
kuendelea, wape
achia
ufunguliwe,
kuendelea
kwa jina la Yesu,
maisha yako
katika wokovu,
achia
yafunguliwe
wape kuendelea
kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Majini yote, majini yote,
katika jina la Yesu.
Natamka uzima sasa,
hayachia hapo, hayachia hapo, hayachia
Msaidieni huyo, msaidieni,
nguvu za
hapo,
msaidieni huyo, ni
majini, pepo
hayachondoka, hayachondoka,
katika jina la Yesu.
wachafu,
Pepo
yanaondoka,
nguvu za
zikawaache,
yanaondoka,
uchawi,
pepo
yanaondoka, yanaondoka,
nguvu za ushirikina,
zikakimbie, kifungo kikawaache,
yanaondoka, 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 yanaondoka,
toka sasa, toka sasa,
mashetani
majini yote yanaondoka, yanaondoka.
toka sasa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Achilia watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Natangaza uzima. Toka shetani, toka shetani,
ni katika
Yesu, kwa jina la
toa
jina la Yesu.
Yesu.
mikono yako shetani, kwa
Kila vifungo, kila
Katarabasa,
jina la Yesu mwana Mungu
vifungo,
kwa jina la Yesu.
aliye hai.
kila vifungo, achia,
Endelea kuomba, endelea kuombea, endelea kuombea watu,
In the
achia maisha yao,
endelea
mighty name of Jesus.
achia kwa jina la Yesu.
kuombea watu, endelea kuombea watu.
Wahudumu, endeleeni kuomba,
Yesu anawafungua watu.
Toka shetani mahali pale,
Beba yule nyuma pale,
wahudumu, endeleeni kuomba, endeleeni
toka sasa,
vijana wenye nguvu, beba nyuma pale,
kuomba.
hama we pepo mchafu,
Mashetani anakimbia,
beba, peleka ndani pale.
kwa
mashetani
Haya,
jina la Yesu.
anakimbia, mashetani
achia, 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 haya, ondoka,
Mwachie
anawacha watu.
haya,
huyo binti
Baba, tembee.
ondoka, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, majini yanaondoka,
in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu.
Naomba mtu akumwekea mkono huyu dada.
majini yanaondoka, majini
Shetani toka sasa,
Pastor Faraja,
yanaondoka.
shetani toka sasa.
nisaidie huyu, nisaidie huyu.
Shetani hana nguvu tena, hana nguvu tena,
Kila aina ya vifungo,
Mashetani
hana mamlaka tena.
pepo wachafu,
Haya,
kwa
nguvu za shetani,
ondoka, haya, ondoka,
jina la Yesu Kristo
toka sasa in the
haya, ondoka, achia,
ondoka kwa jina la
mighty name of
ondoka
Yesu.
Jesus.
Ni katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo
ni katika
kwa jina la Yesu.
wako.
jina la Yesu. Mashetani kimbia,
Asante kwa nguvu yako na neema yako Bwana
Ndio Yesu, asante.
mashetani ondoka,
Ndio Yesu, asante.
ambayo
mashetani ondoka kwa
Ndio Yesu, asante.
imetenda kazi.
jina la Yesu
In
Ndio Yesu,
Kristo,
the
asante.
kwa jina la Yesu Kristo,
name of Jesus, the Son of living God.
Haleluya,
kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
haleluya, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Asante. Naomba sasa wote tulioombewa, naomba nisikilize, kila aliyefika hapa mbele kukata shauri na kutengeneza na Mungu, naomba ingia hapa ndani. Twende geukia kulia. Naomba kila mmoja twende na kila mmoja hapo. Wote kwa pamoja. Asante sana, asante sana.
Asipotee hata mtu mmoja,
Naomba tutangulie kwenda pale.
asipotee hata mtu mmoja. Kisha nimewashika vizuri, asipotee hata mtu mmoja.
Yes. Tafadhali.
Tunaomba pia wenyeji mwambatane nao ili kusudi tuweze kusaidiana location za
Tafadhali.
Mchungaji Pius, tuingie nao ndani
watu hawa.
Twende.
sasa.
Asante sana.
Hatupotezi hata mtu mmoja.
Twende ndani, twende ndani tafadhali.
Na kama kuna wagonjwa sogea sasa.
Twende ndani.
Una kisukari, umeambiwa una kansa, umeambiwa una ugonjwa umeshindikana kabisa, sogea tu au uendelee kuhudumiwa tu hapa hapa, afu baadaye tutaandika ndani pale.
Yes.
Sogea tu
Na ninyi mkiombewa mtaingia hapo ndani.
Kama kuna wagonjwa sasa sogea, wagonjwa sogea.
In the name of Jesus.
Sogeni hapa mstari mmoja wagonjwa wote.
Sogea tu mstari mmoja hapa mbele.
Hallelujah.
Niombe tena wachungaji wangu wazuri.
Saidia tuweke mstari mmoja hapa ili tuweze kupita vizuri.
Naomba wale tulioombewa tuingie kule ndani.
Tusaidie.
Na naomba mtu mmoja tusaidie.
Katika jina la Yesu.
Tusaidie nafasi hapa.
Katika jina la Yesu.
Wagonjwa wote, wagonjwa wote tafadhali.
Katika jina la Yesu.
Wahudumu naomba tusimame hapa mbele yao.
Katika jina la Yesu. Wachungaji changamka. Weka hapo. Kila mchungaji uwe na mtu mmoja. Kila mchungaji kisha una mtu, kila mhudumu kisha una mtu.
Hukataka yakalaboseke.
Kila mhudumu kisha una mtu, na Yesu yuko hapa kuwafungua watu hawa.
Okay.
Yuko hapa kuwaweka watu hawa huru.
Holy Ghost.
Uliambiwa una kansa, uliambiwa una uvimbe, uliambiwa una ugonjwa wa aina yote.
Holy Jesus.
Yesu anakuponya hapa hapa. Kwa hiyo inua imani yako, Yesu anaenda kukuponya.
Holy Ghost.
Jesus name.
Naomba wachungaji wangu wazuri sasa, weka mikono juu yao. Weka mikono juu yao.
Kwa jina la Yesu.
Ni Biblia kabisa. Tumeambiwa tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni neno.
Yesu ndiye anayekuponya.
Anza, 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 anza kuombea.
Amen. In Jesus name.
Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Baba, katika jina la Yesu.
Kaa mbele ya mtu, kaa mbele ya mtu, saidia.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tumekuamini tena.
Katika
Asante Bwana kwa sababu
Tumekuamini
jina la
ni Jehova
tena
Yesu Kristo aliye hai.
Rafa, ni
kwa ajili ya watu hawa.
Baba,
Mungu ponyaye.
Tumekuamini tena kwa ajili ya mwanamke huyu.
Baba, watu hawa wana shida.
Simama kinyume cha roho za magonjwa na
Amekuja
Kila roho chafu
madhaifu ya aina yote.
akiwa na hali mbaya.
ya magonjwa,
Kwa jina la
Toka ewe ugonjwa sasa kwa
kila roho chafu
Yesu. Kwa jina la
jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
ya uvimbe, kila roho chafu
Yesu. Tunaongea na magonjwa yote.
Kila aina ya udhaifu,
ya kansa,
Tunaongea na
kila
kila
magonjwa yote.
aina ya usumbufu
roho chafu ya
Tunaongea na magonjwa yote.
katika kichwa,
magonjwa ya moyo
Hayatoka achia.
katika kifua,
nayakemea kwa jina la Yesu.
Hayatoka achia.
katika macho,
Magonjwa katika miili
Achia
katika
yao
kwa jina la Yesu.
kinywa, katika
Baba,
Achia kwa jina la Yesu.
masikio, katika
katika jina la Yesu,
Achia kwa jina la Yesu.
pua, katika shingo,
katika jina la Yesu, magonjwa ondoka
Achia mwili wako kwa jina la Yesu.
katika tumbo,
kwa jina la Yesu.
Hayachia kwa jina la Yesu.
katika mikono,
Magonjwa ondoka,
Achia kwa jina la Yesu.
katika miguu, katika kila kiungo.
magonjwa ondoka, magonjwa toka, magonjwa kimbia,
Toka shetani, hama sasa.
Achia kwa damu ya Yesu.
magonjwa toka
Achia kwa Yesu.
Kila aina ya ugonjwa na udhaifu wa kila
katika
Achia
aina,
jina la Yesu Kristo,
tumbo.
hama sasa,
Achia tumbo.
katika jina la Yesu Kristo.
hama sasa, kwa
Uvimbe.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa unaotesa huyu, toka, toka, toka toka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Toka shetani, hama sasa, hama sasa. Iwe ni kansa, uwe uvimbe, unayo masikio, iwe uvimbe, nyeuka sasa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante Yesu.
Achilia mwili huo sasa.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka jini, toka
Pokea
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
uzima sasa.
Kata basi.
Ondoka pepo mchafu,
Pokea uzima sasa
Kata basi. Kata basi.
ondoka pepo mchafu.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Msaidieni haraka, msaidieni haraka.
Kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
We pepo mchafu, toka nje, toka kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Santa Roho wako na mgeni wako ambao uko hapa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani kimbia, mashetani ondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus.
Kila magonjwa sugu, kila magonjwa sugu, toka nje, toka nje,
Hallelujah. Hallelujah. Toka shetani. Hama. Achilia mwili wake.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la
toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yesu mwana Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
We jini unamtesa, toka.
In the name of Jesus, the Son of living God.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pepo mchafu,
Toka kwenye kizazi.
Achilia maisha yake.
nakuamuru kwa jina la Yesu, nakukemea kwa
Katika jina la Yesu.
Natangaza uzima sasa kwa jina.
jina la Yesu. Ayama, toka nje,
Toka kwenye tumbo hili.
Jesus name.
Toka kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
toka kwa jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus, the Son of living God.
Toka kwa Yesu.
Kwa jina la
Kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Natangaza uzima sasa.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa na kuanzia leo umefunguliwa kwa jina la Yesu.
We ugonjwa kuparalyze,
Katika jina la Yesu.
ugonjwa kuparalyze, na kuamuru mwache mtoto huyu, ondoka, ondoka, toka paralytic demon, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Uzima sasa.
Yes.
Mtoto, ninakuamuru uwe
Uzima sasa.
Yes, kwa jina la Yesu.
mzima,
Sasa.
Yes.
Sasa.
Kwa jina la Yesu.
Sasa.
ninakuamuru uwe mzima kwa
Kwa jina la Yesu.
Sasa.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Sasa. Sasa.
katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Uzima kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa Kwa
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Asante Yesu.
Wahudumu tuendelee kuomba, wahudumu tuendelee
Hallelujah.
Asante Yesu.
kuomba.
Toka iwe shetani.
Asante, tuendelee kuomba, endelea kuomba,
Wahudumu tuendelee kuomba.
Achilia maisha yake in Jesus' name.
endelea kuombea mtoto. Katika jina la Yesu.
Mashetani kimbia kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Mashetani ondoka kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Ondoka, ondoka,
Glory to God.
Asante Yesu.
In Jesus' name.
ondoka,
Yesu mponyaji.
Hallelujah.
ondoka kwa jina la Yesu.
Yesu mponyaji.
Guse sasa.
Yesu mponyaji. Tunakushukuru Yesu. Tunakushukuru Yesu. Katika jina la Yesu.
Ni Mungu.
Asante Yesu kwa kuwaponya watu wako.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, mtoto uwe
Hallelujah.
Asante Yesu
mzima.
Yes, God.
kwa kuwafungua watu wako.
Funguka kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu kwa
Funguka kwa jina la Yesu.
Yes, God of glory.
kuwaweka huru watu wako.
Yes, God.
Pokea utukufu, pokea heshima.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu.